Hivyo kapingwa na baadhi ya watu. Imam Bukhari aliitwa Baghdad baada kusikia kwamba aliitwa Baghdad. Baghdad ilikuwa ni center ya knowledge katika ulimwengu. Ulama wote unaojua wako pale, wa hadithi, wa fiqhi, wa biology, wa chemistry, wa nini, kila kitu, wa maulama wote ilikuwa inajulikana Baghdad. Philosophers akaitwa kutestiwa, anajaribiwa, hadithi zinachanganywa changanywa, alafu ule mlolongo wote uliosikia ule unachanganywa wote, alafu ambaye some hadithi anayetaja hakosea hata neno moja. Wanasema alikuwa na photographic memory, akihifadhi hapo hapo wote wa Imam Malik, Imam Shafi, Imam Bukhari, Imam Muslim. Allah akapa power ya kucram kubwa sana, na ndio Arabu kwanza. Waarabu mmoja katika sifa yao rahisi kuhifadhi, na ndio maana ikashuka katika lugha ya Kiarabu. Imekuja kuandikwa baadaye kwa Qur'an, lakini watu wako wamehifadhi yote, wakosea hata neno 1000. Imam Shafi vile vile, Imam Malik vile vile, wote alikuwa zinachanganywa hadithi mpaka wakasema huyu ni alim kweli wa hadithi, ndio karuhusiwa andika unachokitaka katika kuandika, katika kukusanya. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekataa ushahidi katika Bukhari, inabidi umwache kama alivyo, kwa sababu hapana ushahidi mwingine zaidi baada ya Qur'ani, halafu inakuja maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bukhari, halafu vitabu vingine vinafuatilia. Sasa unazikataa zote hizo. Haraka hafifu, ukiachia kwamba kuna hatari kama kuna nge au nyoka mdudu mbaya, ambaye katika hadithi vile vile katika Bulugh Maram na vitu vingine imetajwa kwamba unaweza kumuua kwa ndani ya sala ile, inaweza kuwa haraka nyingi, kwamba ushahidi kwamba haraka ndani ya sala hazibatilishi, lakini haraka ndani ya sala ambazo si za lazima haziruhusiwi kufanywa. Unasali mbele yako kuna mtu kaondoka, ukienda step mbili tatu sawa. Katika baadhi ya maulama kishafi wanasema ukizidi tatu sala batil, lakini sio ushahidi wao uko wapi? Fahamu? Lakini zisiwe nyingi kwa sababu gani? Zitakuondoshea khushu. Kama una kitu, kwa una simu, una saa, unaiweka mbele yako, iweka ni kizuizi, japo ni kizuizi kidogo, sababu kizuizi ndio kikubwa kidogo, eka mbele yako. Unaposujudu toa eka. Lakini sasa mfano niko hapa, watu walikuwa mbele yangu wakaondoka wote, sasa nitoke hapa mimi mfano nguzo hii haipo, sasa nguzo hii haipo, nifuate kule mwisho kute, inakuwa too much. Sasa ile inakuwa ni istithna kwamba ulikuwa na stara au ulikuwa na kizuizi sawa, lakini baadaye ikimondoka, kwa ile inakuwa ni exceptional case, ilikuwa pana budi huja kusudia, shafahamu. Na vile vile nini, sitri ni sunna muakkada na sio wajibu, japokuwa hapana hadithi inaonyesha kwamba Mtume aliwahi kusali bila kizuizi mbele yake, hapana hadithi. Lakini still maulama wanasema ni sunnatu muakkada, ni sunna ambayo Mtume hajawahi kufanya, lakini sio kwamba ni wajibu. Kwa hiyo huwezi kwenda haraka nyingi kuondoka khushu, wakati khushu ni wajibu, ikiwa ni sala sunna, ikiwa ni sala fardhi, ikiwa ni sala mchana, ikiwa ni sala usiku. Ndio maana katika wengine anasema ruba qaimin yaqumu layl la yajidu min qiyamihi illa sahwa wa ta'ab, pengine amke mtu usiku hapati kitu kwenye kuamka kwake isipokuwa kukesha na machofu tu. Kwa nini? Hana khushu katika sala. Kaamka usiku anasali zaka zake mbili au nne au sita au nane, lakini akili yake kwa watoto wake au mkewe, sio mkewe huko, au kazi zake au mechi yake. Lazima una khushu. Na khushu tumesema unaipata kwa kujua maana at least ya sura al-Fatiha, maana tasbihati zile, maana tahiyatu ujue yote. Hii mambo lazima ujue maana yake, alafu concentrate wakati unaposoma. Baadhi ya sura uzisoma, baadhi ya sura ambazo unataka kuzihifadhi inabidi akili yako iko pale. Ukisoma Qul a'udhu binnas huna haja akili yako pale, ushazoea inatoka tu mdomoni, na araaita na tabbat yada. Hizi sura ambazo unataka kuzihifadhi zisome, inakusaidia kupata tarkiz kwa akili yako iko pale, kwa na concentration kwenye sala. Anataka kuingia kwenye sala, imam kasharukuu, je, afunge takbiratul ihram kwanza, anze sala Allahu akbar takbiratul ihram, halafu Allahu akbar ndio ende, Au Allahu akbar moja kwa moja tuende kwenye rukuu bila takbira ya ihram ya mwanzo. Ile ya mwanzo ni wajibu lazima. Ya pili sasa Ibn Uthaymeen kataja, anasema katika hali kama ile inakuwa ni sunna, ukikosa kutosema haibatilishi sala yako, lakini akasema lakini aula kuisema.
Sasa wale ambao kwamba Allahu Akbar vipi wale?
Allahu akbar kwa ushafunga, alafu unakwenda Allahu akbar ya pili, umekwenda hujasema Allahu akbar, umerukuu tu. Ibn Uthaymeen kaelezea huko, anasema ile pale ni sunna kwa sababu ushakupita pamoja na imamu, kwa sababu nguzo ya mwanzo baada ya nia nini? Takbiratul ihram, kwamba nia yangu ndani ya moyo wangu sasa hivi nasali isha au dhuhuri au alfajiri au alasiri, kwamba unajua nini unasali nini ya mwanzo kabisa. Si unaingia hujui unasali nini, unasali maiti au unasali hujui. Shafahamu? Ushajua sasa ndani ya moyo wako. Sasa ya pili sasa takbiratul ihram ni nguzo. Ya tatu ni wajibu kusema, lakini unapokuwa na imamu. Hapa kasema katika hali hii madhali imamu asharuku, unafahamu, ukasahau wewe kuleta Allahu akbar ukarukuu tu, anasema sala haijabadilika, lakini ni bora ulete, wala huendi sija tisahau. Mfahamiana pia katika hali yoyote ile takbiratul ihram mwanzo ni nguzo ya sala, ni lazima, ni wajibu. Tena sio takbiratul ihram hivi tu mnafunga, kila mtu anafunga yake, anafunga hivi. Takbiratul ihram unafungua, anasema unafungua mikono yako hadwa mankibai, Mtume anasema inakuwa sawa sawa na mabega mawili, au tahta furuu udhunihi, Mtume alikuwa, au ilikuwa chini ya ndewe za masikio yake, ima iwe hapa au iwe hapa, chini hapa, na si vinginevyo. Wengine wanafunga hivi, wengine wanafunga hivi, wengine, kila mtu unaikunjua mikono yako hasa unielekeza. Halafu sasa ndio unasema Allahu akbar. Namna ima useme Allahu akbar alafu ufunge, au Allahu akbar unafunga pamoja, au unafunga alafu unasema Allahu akbar. Zote ni zimethibiti. Unafahamu?